Wapendwa taifa la Mungu, Mungu ni mwema kila wakati. Dominika ya leo ni Dominika ya pili katika kipindi cha Majilio mwaka A, mwaka wa Kanisa. Ningependa kwa namna pekee tutafakari kwanza somo la kwanza. Somo la kwanza latoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 10. Katika somo hili Nabii Isaya anatuelezea mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, Nabii Isaya anatangaza juu ya sifa ya Masiha ambaye tunamtegemea. Lakini pia anatangaza juu ya kazi atakayoifanya. Na jambo la tatu, anatangaza matokeo ya kazi ya huyu Masiha. Kuhusu sifa za huyu Masiha ni kwamba Nabii Isaya anasema Roho wa Bwana atakuwa juu yake, roho ya hekima na ufahamu itakuwa juu yake, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Lakini pia furaha ya huyu Masiha itakuwa ni kumcha Bwana. Na jambo la pili, katika utendaji wake huyu Masiha atakuja kumtangaza Mungu, watu watamjua Mungu. Lakini pia katika utendaji wake hata hukumu kwa kuyafuata ayasikiayo masikio yake. Atawahukumu maskini kwa haki, atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, na ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Hiyo yote ni katika utendaji wake. Lakini jambo la tatu kuhusu matokeo ya kazi yake ni kwamba kwa kumtangaza Mungu na kwa kumfanya Mungu ajulikane, amani itatawala katika mahusiano ya watu, lakini pia amani itatawala katika mahusiano ya wanyama. Ndiyo maana Nabii Isaya leo anatuambia kwamba mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo, chui atalala pamoja na mwanambuzi, ndama na mwanasimba watakaa pamoja, na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka. Maanake nini? Maanake ni kwamba amani itatawala katika mahusiano ya wanyama, lakini pia amani itatawala katika mahusiano ya watu. Kwa hiyo hayo ndio mambo matatu ambayo tunaweza tukayachota leo katika somo la kwanza, Dominika ya leo, Dominika ya pili ya mwaka A, mwaka wa Kanisa, katika kipindi cha Majilio. Wapendwa.